Onekana siku nyingi mzee.
Bwana wewe, brand kulinda sio mchezo.
Ah, ulikuwa unailindia wapi?
Bwaga moyo.
Bwaga moyo wako.
Ndio.
Sasa huko hivi hivi ukiwa unalinda brand yako kwa Bagamoyo unakuwa unafanya nini huko?
Mimi ninakuwa nafanya mazoezi kwa kutegemea kwamba mtu yote akinishirikisha katika nyimbo yake ili nifanye vizuri kuliko ile ya Harmonize.
Eh?
Yeah.
Vile Harmonize unakumbuka ugumu ulikuwa wapi?
Mimi sikuwa na ugumu. Mimi nimeona wepesi kwa sababu mimi sanaa ni kipaji.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeona urahisi tu.
Kuna watu wanasema mzee wa Mjegeje kapotea. Wewe unasema unajibrand lakini wao wanahesabia umepotea.
Kwa kweli nilipotea, nilikwenda Mombasa, Malindi, nilikwenda kupiga kazi za matangazo katika hoteli moja inaitwa Jumeirah. Kwa hiyo nilikaa muda kama miezi mitatu.
Vipi lakini pesa ambazo unazipata kwenye matangazo na nini zinakutosha kuendelea kuendesha maisha yako kwa kujibrandi?
Zinanitosha sana, nashukuru alhamdulillah, napata pesa. Unajua mtu ukishapata pesa bwana, kwa kweli wewe mwenyewe unajua kweli hii sanaa sasa inanilipa. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru sana, na vile vile interview kama hizi ninapozipata vile vile zinazidi kuniweka juu. Kwa kweli nawashukuru sana watu wa interview, jinsi gani mnavyoni brand nazidi kuwa niko juu.
Oh yeah?
Bila nyie mimi siwezi kwenda.
That's cool.
Sawa, mzee Mjegeje, kipindi ambacho unafanya vizuri, kipindi ambacho unaonekana kwenye nyimbo za Harmonize na nini, watu walisema baada ya hapo ulipanda thamani sana, ukawa unawavimbia watu, wakikuta kwenye video zao unawatajia mapesa mengi ambayo hawana, ikawa sababu ya wewe kupotea kabisa kwenye game.
Kwa hilo kusema kweli sio kweli. Kwa sababu watu wa Singeli wakiniita na kuwaga sina bei. Na wafanyia kwenye Singeli bei poa tu na wananilipa vizuri na nafanya kazi vizuri. Ila sema sasa unaangalia mtu kama Diamond akiniita lazima nitaje dau kubwa. Kwa sababu kama Diamond huwezi kumfanyia kazi ile nyepesi nyepesi, inabidi ufanye kazi nzito. Kama hivi sasa hivi nimekwenda Bagamoyo, nimefanya mazoezi makali sana. Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya kazi na Diamond ikawa nzuri kuliko hata ile Harmonize. Kwa sababu ile Harmonize nilisimama tu kama hivi hapo nikafanya oyo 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 mbwi mbwa nikala milioni 5. Kwa hiyo mtu kama Diamond huwezi ukamlia hela kwa staili kama hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikawa nimeenda Bagamoyo Beach, inabidi nifanye mazoezi, hata kama akiniita yeye mwenyewe atasema yeye kweli Mjegeje anaweza.
Sawa.
Unahisi kwa Diamond atakutaka ufanye uvae kasti gani? Kama hiyo unaona ni nyepesi, ipi unahisi itakufaa kwa Diamond?
Hiyo kwa Diamond, kwa sababu Diamond sasa hivi ana beti. Kwa hiyo kwenye kubeti pale inabidi nikimaliza kubeti inabidi sogeni nyuma kidogo nikuonesheni. Sogeni kidogo jamani, tafadhali. Kwa sababu kwa Harmonize nilifanya woyo woyo woyo. Kwa Diamond nitachukua mkono nitarudisha nyuma huku. Alafu hichi kiuno kitakatika kitafanya woyo woyo woyo, na huku mimi mwenyewe nikikiangalia kiuno changu. Maana kila siku mnaniangalia nyinyi tu. Kwa hiyo mimi mwenyewe lazima nijiangalie pale pale ninapofanya.
Sawa, sawa, mzee Mjegeje, ndoto yako kubwa ilikuwa ni kufanya kazi na Diamond eh?
Au sio?
Nadhani mara ya mwisho kuongea na wewe ni kitu ambacho ulikizungumza. Ulishukuru sana kufanya kazi na Harmonize.
Yes.
Ukawa unalalamika kwa nini Diamond hakuiti hadi leo. Unahisi sababu ni nini mpaka Diamond hajakuita hadi leo?
Kwa sababu Diamond inaonekana kama vile aniamini, anaona kama vile mimi na act au kama nachekesha, kumbe mimi niko kazini kweli. Kwa hiyo hapo Diamond siku akiniita ndo utamu wa ngoma ingia ucheze. Sababu mimi nategemea watu kama akina Diamond, nategemea kama akina Harmonize, wanaponishirikisha najua. Lakini kwa kweli kwa Diamond nadhani nikiingia hata mkoko nitakuwa nao, kwa sababu Diamond bwana anatoa hela nzuri.
Oh yeah?
Na ndio maana mimi najiandaa sasa hivi kwa mazoezi, hata akiniita kwenye beti yake nikamtangazie, nadhani nitamtangazia vizuri na itaenda vizuri kabisa.
Mzee wa Mjegeje leo uko kwa Nandy, uhusiano wako na Nandy uko vipi?
Mimi kusema kweli nawakubali wasanii wenzangu wote wa Tanzania. Kama Nandy namkubali kwa sababu naye ni mzuri, anafanya kazi vizuri ya sanaa. Kwa hiyo labda yeye mwenyewe tu ajikatae, kwa sababu wasanii tunatakiwa tuwe na upeo. Tunatakiwa tupendane wasanii. Kwa hiyo msanii asiyekupenda basi ujue akili yake kidogo imechange, au sio? Kwa hiyo mimi namkubali msanii yoyote wa Bongo.
Na kufanya kazi na Nandy, hauna matamanio ya kufanya kazi na Nandy since umefanya na Harmonize, unatamani kufanya na Diamond. Vipi kuhusu Nandy?
Kuhusu Nandy kwanza, sababu Harmonize alinipigia simu yeye mwenyewe. Na Nandy akinipigia simu Nitafanya kazi. Mimi namfanya kazi kutokana na mtu akinipigia. Sio mimi naenda kumuomba kazi. Kama sasa hivi mimi nataka nifanye kazi na Diamond lakini mwenyewe hataki. Sasa unafikiri utakubali vipi? Au utafanyaje?
Sawa. Sawa. Ni kiasi gani ambacho ukipewa huwezi kufanya kazi na kiasi gani ambacho ukipewa uko tayari kufanya kazi na mtu yote na msanii yote?
Kwa Diamond anaangalia na mtu. Kama Diamond huku na huku milioni 150 nitamfanyia kwa sababu
Milioni 150.
Za Tanzania.
za Kitanzania.
Mbona kwa Harmonize ulichukua milioni 5?
Kwa sababu Harmonize nimemyayusha tukufanya oyo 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 ndio nini sasa pale. Unakula ila kama ile. Unaangalia na kazi yenyewe.
Bana, asante sana.
Nashukuru sana.
Sawa.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.